إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نعيش اليوم مع الإيمان بالملك، مع الإيمان بملك الدنيا، مع الإيمان بملك الدنيا، مالك الملك ذا الجلال والإكرام، لنتعرف على ثمراته على الفرد والمجتمع في الدنيا وفي الآخرة، في زمن هاجت فيه رياح الشبهات وتلاطمت فيه أمواج الفتن التي تموج البحار العاتية، في زمان أضحى أهل الحق بحاجة ماسة إلى التعرف على دينهم والرجوع إلى مصدر عزهم ومجدهم. هيا عباد الله لنشنف الآذان بثمرات الإيمان. Ndugu zangu katika imani, katika khutba yetu ya leo tutaishi katika jahazi na safari ya kutizamia matunda ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, matunda ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza maneno haya na tasoma khutba hii katika zama ambazo zimeenea fitna na upepo wa shubha katika kila pahali, zimejaa fitna na mawimbi ya fitna yanaenea katika safu za Waislamu na safu za waumini. Sasa tutawatizamia wale ambao kwamba watashikamana na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, matunda ambayo kwamba watakuwa nayo. Na pengine khutba hii isitoshee ndani ya kikao kimoja ama ndani ya khutba moja, badala yake vitakuwa ni vikao endelevu panapo majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa katikati ya kiza cha watu wanaochupa mipaka na kiza cha watu ambao kwamba wanaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na zama ambazo social media zaeneza kila aina ya fiski na tughyan kuhakikisha kwamba inawateka waja wa Rahman. Fi zamanin sawadat fihi nufusul muslimin, zama ambazo kwamba zimetia weusi katika nafsi za Waislamu, ikawa Waislamu hawana njia ya kutoka na mipaka ambayo kwamba wamewekewa na watu wa uchafu, mpaka pale ambapo kwamba watalazimiana na imani ya Allah tabaraka wa taala. Fala yajidu almuslimuna sabilan illa ar-rukub fi safinati al-iman, hawana Waislamu njia ya kuepuka na hizi fitna ambazo zimejawa leo, ila wakiamua wapande jahazi la iman, waende katika mji ambao kwamba utawaokoa na fitna hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa inna Allah lahadi alladhina amanu, wa inna Allah lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza wale waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika njia iliyonyooka. Maka fitna zote ambazo tuishi nazo leo na mabalaa yote upande wa kidini na upande wa kidunia, mawimbi ya akhlaq, mawimbi ya tabia njema kufifia katika jamii, mawimbi ya wazazi kuacha majukumu yao ya kuwaelekeza watoto wao dini, mawimbi ya viongozi wa dini kuacha kuzungumza haki mbele ya watu. Sasa tusema Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza tu wale ambao kwamba wamemwamini yeye katika njia ambayo kwamba imenyooka. Fa ahli al-iman hum ahaqqu an-nas bi hidayati ar-rahman.
Watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio wana haki ya kuongozwa na Allah jalla jalaluhu. Wa hadhihi thamara, na hii haya matunda, yani thamarat alhidayah, na maanisha thamani ya watu kuongozwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, min a'zami wa ajalli thimar, ni katika matunda makubwa ambayo kwamba yanasaidia, ni katika matunda makubwa ya imani. Falidhalik, miongoni mwa matunda ya imani jambo kubwa ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza wale watu ambao kwamba watakuwa na imani. Fakullu man amana billahi wahda, yoyote ambaye kwamba atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala akayafanya maamrisho yake, akakatazika na makataziko yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza. Sababu Allah asema wa inna Allah lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah jalla jalaluhu anawaongoza wale watu ambao kwamba watamwamini yeye katika njia iliyonyooka. Falimanu sababu alhidayah, imani ni sababu ya watu kuongoka. Imani ni sababu ya watu kupewa msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu asema innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim, hakika ya wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya matendo mema, Allah jalla jalaluhu atawaongoza kwa ile imani yao ambayo wao wamemwamini. Fa'ala qadri imanika billah ala qadri hidayati llahi fik, kwa makadirio ya imani ya Allah unavyomwamini wewe ndio makadirio ya hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala anayokupatia. Wewe tizama leo unaposikia Allah amekuamrisha kitu fulani, ni upi mwitikio wako katika kuitikia jambo hilo? Allah anapokuambia waaqimis salah, wewe jipime imani yako ni vipi unaposikia munadi yakulu hayya ala salah, nafsi yako madha tash'ur hinama tasma hayya ala salah wa hayya ala alfalah. Unaposikia muhitaji anaita hayya ala salah, jamani njooni katika sala, jamani njooni katika ufaulu. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa aqimus salah, simamisha swala wewe. Sasa anapokuambia Allah subhanahu wa ta'ala simamisha swala, na unaposikia muhitaji anakuita, ni upi mwitikio wako katika kuitikia mwitiko wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiona kwamba wewe unaposikia munadi muhitaji anakuita katika ibada na katika khairat, tatashammar, moyo wako wakimbilia katika khair, tushammir ila aljanna wa tushammir ila alkhair, fa'lam anna hadha min hidayati Allah lak, tambua kwamba hii ni hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu anakupatia. Ikhwani, min thamarati al-iman al-hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Hayawafiki watu matatizo mazito illa ni kwa mipango ya Allah jalla jalaluhu. Matatizo mazito mnayopitia katika maisha yenu kutafuta riziki ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo mazito unayopitia katika kulea familia yako ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo mazito ambayo kwamba wapitia wewe katika kutafuta school fees ya watoto wako ni mipango ya Allah jalla jalaluhu. Matatizo mazito unayopitia wewe kulipa madeni ya wanayokudai ukawa hulali wewe usiku waumiza kichwa, tambua ya kwamba dhalika biidhnillahi tabaraka wa taala wa biqadari, kwa idhni ya Allah jalla jalaluhu na kwa qadari yake. Sasa Allah asema wa man yu'min billah yahdi qalba, yule ambaye kwamba atamwamini Allah jalla jalaluhu, Allah atamuongoza moyo wake. Ukiongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba utakuwa husikii uchungu wa neno, lakini utaelewa ya kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala bado hajakufungulia kulilipa. Imani yako kwa Allah itakuwa ni thabit, utaenda mbio kutafuta riziki ya halal. Maa dhalik anta ala imani thabit, utakuwa katika imani ya sawa ya kwamba Allah jalla jalaluhu anaona sa'i yangu ninayotafuta, watanitafuta halali nihakikishe kwamba nalipa madeni ya watu. Wallahi Allah anakuona wewe ukiwa usiku walala, wawaza familia yako itakula nini biidhnillah tabaraka wa taala. Ukiwa muamini Allah ukweli wa imani, utaelewa ya kwamba mtoaji ni Allah jalla jalaluhu, Allah atauongoza moyo wako. Imam Shawkani rahimahullah taala asema kuhusiana na aya hii katika sura At-Taghabun, Huwa ar-rajul, azungumza katika hii aya, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, asema huwa ar-rajul tusibuhu musiba fayalamu annaha min indillah fayarda wa yasbir. Ni yule mtu ambaye kwamba anafikiwa na matatizo akatambua ya kwamba matatizo haya yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaridhia na akajisalimisha kwa Allah jalla jalaluhu. Yakawa ni matatizo ya maradhi, yakawa ni matatizo ya afya, yakawa ni matatizo ya familia, ugomvi baina ya wanandoa, yote hayo yeye anajua kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarda wa yaslam, anajisalimisha kwa Allah jalla jalaluhu. Fahadha min thamarati al-iman, hii ni katika matunda ya imani. Qultu ma sami'tum astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين. عباد الله، من ثمرات الإيمان الحياة الطيبة. Miongoni mwa matunda ya iman, miongoni mwa matunda ya mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah kumpatia maisha mazuri. Alhayatu tayyiba allati tatibu bidhikrihi, maisha mazuri ambayo kwamba yanatengemaa na kutengemaa kwa wewe kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tabat alhaya fama tabat alhaya illa bidhikri Allah ta'ala wal iman bih. Hayatengemai maisha ya mwanadamu illa kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru Allah jalla jalaluhu. Ibadallah, katika hili somo nataka mnielewe. Hina tunatakallama alhayatu tayyiba, tunapozungumza maisha mazuri hatuzungumzi maisha mazuri ya nje ya mwanadamu. Mkaona kwamba fulani kajazia nyama saa hii kaanza kunenepa, mambo ni mazuri. Mkaona fulani ana nyumba nzuri, mkaona fulani ana gari zuri. Alhayatu tayyiba fi alqalb, maisha mazuri yanaanzia moyoni. Ni mtu akawa na furaha na ile mali aliyonayo, ni mtu akawa na furaha na ule mwili alionao. Hadhihi hiya alhayatu tayyiba, haya ndiyo maisha mazuri. Maisha ambayo kwamba hayawi mazuri kwa mtu kwenda kuiba mali za umma na kuzilimbikiza nyumbani kwake. Maisha haya hayawi mazuri kwa mtu kwenda kudhulumu mali za mayatima alizoachiwa na ndugu zake yale, yeye akazichukua na kula kwa dhulma. Maisha mazuri si yale maisha ambayo yanakuwa mazuri kwa wewe kukaba watu vichochoroni. La, hadhihi laysa hayatan tayyiba, laysa hayatan tayyiba. Haya si maisha mazuri. Maisha mazuri tatibu alhaya bi'a'mal salihah, maisha mazuri yanategemaa kwa mtu kufanya matendo mema. Allah jalla jalaluhu asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote ambaye kwamba atafanya matendo mema akawa ni mume ama akawa ni mke, Allah subhanahu wa ta'ala atamhuisha na kumpatia maisha yaliyokuwa mazuri. Sasa katika aya hii ikawa ya sharti na jawabu. Sharti la wewe kupata maisha mazuri ni wewe muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam akizungumza kuhusiana na maisha mazuri, tib alhaya, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubayd ibn al-Muhayyis radiyallahu ta'ala anhu, Ubayd ibn Muhsin radiyallahu ta'ala anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Huyu ndio mtu ambaye kwamba maisha yake ni mazuri, karauka usubuhi akiwa na amani, makazi yake alionayo na amani nayo ni makazi ya halali, katafuta kwa chimo lake la halali, ana chakula yeye na familia yake, anaweza kulisha watoto wake na chakula kinachomtosha siku hiyo, akiwa na afya njema katika mwili wake. Huyu kana kwamba amekusanyiwa dunia katika viganja vyake, dunia yote iko mbele yake, kwa sababu ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ana chakula kinachomtosha na ana amani na aliko nako. Wa hadhihi hiya alhaya, haya ndiyo maisha ambayo kwamba Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu na Ammar ibn Yasir pamoja na mzee Yasir Na Sumayya na Khabbab ibn al-Aratti na wengineo kati ya masahaba waliosilimu mwanzo wakapitia kibano cha makafiri wa kishirikina. Hii ndiyo imani na haya ndiyo maisha mazuri ambayo wao walistareheka nayo. Bilal ibn Rabah akiwa katika adhabu kali, amelazwa katika changalawe za moto, watu wamemwekea jabali tumboni mwake, anasema ahadun ahad, ahadun ahad. Hao ndio wamepata hasa ladha ya maisha mazuri. Maisha mazuri walipata kina Ammar ibn Yasir ambao walikuwa wakichimbiwa chini ya ardhi katika wakati ambao kwamba jua limechomoza na ni kali, wakaadhibiwa adhabu kali, lakini wakiwa wana subra na wana imani na yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, mtu mwenye maisha mazuri hatatiziki na hizi tatizo za dunia, atizama akhira kuna nini. Hayatu tayyiba, maisha mazuri yanamfanya mtu kuiacha huru nafsi yake na humumu dunia, mawazo ya dunia na fikra nyingi za dunia, kujisababishia presha zisizokuwa na maana. Mtu amekwamba atakuwa na maisha mazuri, ataishi chini ya furaha akitarajia saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameiacha huru nafsi yake na moto wa jahannam kwa kuiacha huru nafsi yake na kuachana na maasi duniani. Alhayatu tayyiba, maisha mazuri hayabadiliki kwa mtu afya yake kuwa ni kugonjeka afya yake, kwamba juzi alikuwa ni mzima, alikuwa na afya, anazungumza, basi ndio amekuwa na maisha mazuri. Leo hii hana afya, afya yake imekuwa ni mbaya, amekuwa leo na hali mbaya na maisha mabaya. La, bali mtu ambaye kwamba ana hayatan tayyiba, maisha yake hayabadiliki hata kama afya yake itabadilika. Ataamini ya kwamba haya maumivu na hii damu ninayoipata, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasalam, ma yusibu almuslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala adha wala ghammin hatta shawkatu yushakuha illa kafara Allahu biha min khataaya. Hafikiri Muislamu na mawazo na fikira na tabu, humumu zinaumiza, magonjwa katika mwili wake paka mwiba tu ukimchoma, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Hadhihi hiya alhayatu tayyiba, haya ndiyo maisha mazuri. Maisha mazuri hayabadiliki kwa mtu kufa. Mtu akifa tu ati kwamba ndo tayari shabadilika. La, hayatu tayyiba la tataghayaru bil maut, bali mauti yanabadilisha haya maisha mazuri kupeleka katika uhalisia wa maisha mazuri ya uhalisia. Na ndio maana baadhi ya ulama walikuwa wakisema kuhusiana na maisha mazuri ambayo kwamba wao walikuwa nayo kwa matendo yao mema kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadu salihin, wallahi nahnu fi sa'adatin law alimaha abna'u al-muluk lajaladuna alayhi bisuyuf. Wallahi sisi tupo katika furaha na saada, tupo katika maisha mazuri ambayo lao wangejua haya maisha mazuri tunayoishi sisi, watoto wa wafalme wangetupiga mijeledi sisi kwa kutuonea haya, kwa kutuonea wivu kwamba sisi tuna enjoy. Vipi mtu asienjoy hali ndani ya moyo wake? Ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akazungumza maneno yake mazuri kama anavyokotiwa, anavyoelezewa na mwanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Imam Ibn al-Qayyim kama tunavyoelewa, Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipitia matatizo katika da'wa yake, alipitia fitna katika masala ya kiakida, akapelekea yeye kufungwa majela na baadhi ya watawala. Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anazungumza maneno haya, anasema qala li shaykhi marra, mara moja mimi shekhe wangu aliniambia, ma yattaqimu bi a'dai, ni nini watanifanya mimi maadui zangu, wa jannati fi sadri, na pepo yangu natembea nayo ndani ya kifua changu. Ma yattaqimu bi a'dai, maadui zangu watanifanya nini mimi? Qatli shahada wa sijni khalwa wa ikhraji min baladi siyaha, jannati fi sadri aina ma ruhtu kanat ma'i. Watanifanya nini mimi maadui zangu, ilhali mimi natembea na pepo yangu ndani ya kifua changu. Wakisema wanitie jela mimi, sijni khalwatun li rabbi, waniweka chemba sasa nipate muda mzuri Wa kukaa na mdhukuru Mola wangu, sitawaza familia, sitawaza nani, jirani yangu, na kuwabiza ibada yangu ya Mola wangu. Jannati fi sadri, pepo yangu natembea nayo kwenye kifua changu. Lakini wakisema waniua katli shahada, wakiniua mimi nakufa shahidi, nimemuelewa malipo ya shuhada. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mtume anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wa ikhraji min baladi siyaha, wakisema sasa wanifukuze katika mji wangu, wanipeleke miji ya mbali, na matembezi, nitakutana na watu nisiowajua, nitaongeza watu, nitaongeza majamaa kule, nitakuwa na watu wengi, nitakutana nao kule. Falidhalika, wakisema wanifunge jela, mimi waniweka khalwa na Mola wangu. Wakisema waniue, mimi nakufa shahidi. Wakisema wanifukuze katika mji huu, mimi naondoka, naenda safari yangu ya kimatembezi. Pepo yangu natembea nayo ndani ya kifua changu, popote ni wapo mimi nakuwa nayo. Na haya ndiyo maisha mazuri ambayo kwamba yatakikana sisi Waislamu twende spidi kuyatafuta maisha kama vile haya. Ikhwani al-aizza, Abu al-Atahia, mmoja katika washairi wa Kiislamu, anazungumza maneno haya akielezea uzuri wa maisha ya mtu ambaye kwamba atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala hata akawa na hali ngumu duniani. Asema raghifu khubzin yabithin taakuluhu fi zawiya wa kuzu ma'in baridin tashrabuhu min saqiya wa ghurfatun dayiqatun nafsuka fiha khaliya au masjidun bimun'azilin 'anil wara fi an-nahiya tadrusu fihi mushafan mustanidan bis-sariya mu'tabiran biman madha min al-qurun al-khaliya khayrun min as-sa'at fi qusurin 'aliya ta'qubuha uqubatun tasla binarin hamiya fahadhihi wasiyati mukhbiratun bihaliya tuba liman yasma'uha tilka al-umri kafiya fasma' linushi mushfiqin yud'a Abul Atahia. Asema kula mkate mmoja uliokauka, tena ukiwa unakula uko umejibanza kwenye kona ya mbali, pamoja na kikombe cha maji ya baridi unachokinywa wewe ukiwa katika chumba ambacho kwamba umekaa peke yako, nafsi yako ikiwa iko khalwa na Mola wako, au ukawa umekaa katika msikiti umejitenga na watu katika upande, umekaa katika sehemu hiyo unasoma Qur'ani wewe ukiwa umeelekea katika nguzo ama ukiwa umetegemea katika nguzo, ukiwa unasoma ile Qur'an unazingatia na hali ya watu waliopita kabla yako, walikuwa ni wema vipi Allah subhanahu wa ta'ala aliwasaidia, na walikuwa ni waovu vipi Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza. Anasema maisha haya ya kula mkate mmoja na kikombe kimoja cha maji, ukiwa umejitenga na watu, ukiwa uko mbali na macho ya watu, lakini tu wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kuliko kukaa lisali moja katika kasri la kifahari ambalo kwamba umezungukwa na kila aina ya matamanio ya dunia, umezunguka na kila aina ya shahawat, umezungukwa na kila aina ya nafsi. Furaha ya kukaa katika kasri hilo ambalo kwamba baada yake utaingia katika moto mkali wa dunia. Huu ni wasia ambayo kwamba anautoa al-Imam az-Zahid, ash-Sha'ir az-Zahid al-Abid Abul Atahia. Ridhika na kichache ulichonacho, kisha elekea kwa Mola wako, utapata maisha mazuri. Na ndio maana mmoja katika ulama alizungumza maneno yake mazuri katika haki ya ulama, asema, aliuliza ufakiri, qultu lilfaqri aina anta muqimu, nilisema kuuliza ufakiri, wewe ufakiri wakaa wapi wewe? Qala fi amaim alulama, ufakiri ukasema mimi nakaa katika vilema vya wanachuoni. Inna baini wa bainahum la ikha, baina yangu na baina ya wanachuoni kuna udugu. Wasabun alayya qat'a al-ikha, ninakuwa ni ngumu mimi kukata udugu wangu. Haina maana ya kwamba ulama walikuwa hawana uwezo, lakini ulama waliamua kutafuta alhalat at-tayyiba. Ndio maana kuna baadhi ya wanawazuoni unawafuata wewe una shida, na kuna baadhi ya mashekhe wewe unawafuata una shida, atamwambia mtu fulani, jamani, yule bwana tengenezeni mambo yake. Dakika si nyingi unaendelea, unakuwa na hali nzuri, lakini yeye anaishi katika dhiki, maisha ya dhiki unavyoyaona wewe, lakini bidhat na kwa uhalisia anaishi katika saada, kama anavyosema lau alimaha abnaul muluk, lau wangetambua furaha hii watoto wa Lajaladuna bisuyuf, wangetupiga sisi kwa mapanga. Ayuha almuslimuna ibadallah, min thamarati aliman, katika matunda ya iman ni alhayat at-tayyiba, ni mtu kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala maisha mazuri. Tutakomea leo katika faida hizi mbili za iman. Nasal Allah tabaraka wa ta'ala an yataqabbala sa'yana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhir.